Wilaya ya Mpwapwa. Jengo hili ni darasa. Hapa yapo madarasa mawili ambayo yamejengwa kwa fedha za UVICO. Haya ni madarasa 80 yakiwa ni ya shule za sekondari na 83 yakiwa ni shule za sekondari na madarasa 20 yakiwa ni ya shule za msingi ambazo ni shule shikizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya serikali wilaya ya Mpwapwa, naomba kwa heshima na taadhima niweze kukabidhi madarasa haya. Kwa nini nakukabidhi? Nakukabidhi madarasa haya kwa sababu serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nakukabidhi madarasa haya ikiwa ni kielelezo cha namna ambavyo serikali imeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na ipo miradi mingine mingi tu ambayo pia imetekelezwa.
Ninapokea miradi hii na niseme kwamba ninamshukuru sana kiongozi wa nchi ambaye ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu aliofanya kwa kutuletea hizi pesa za UVICO kufanya haya yaliyofanyika. Madarasa 103 sio kazi ndogo kwa wilaya ya Mpwapwa. Tungeachiwa tu tuachie watu wetu wakusanye pesa za michango kwa watu mmoja mmoja, ingekuwa shughuli pevu na ingechukua muda mrefu. Lakini nashukuru kwa ubunifu wa rais, kwa kweli kazi imechukuliwa kwa muda mfupi, madarasa tumepata na watoto wetu sasa hivi wanasoma bila shida. Na niseme tu kwamba hapo inaonyesha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Niseme nakushukuru wewe kwa niaba ya rais, maana wewe ni mteule wa rais. Ninafikiri salamu zetu zifike kwa rais kwamba Mpwapwa tuko pamoja naye na tunaheshimu sana kazi zake zote anazofanya. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Msamba Amos, ni makamu mkuu wa shule ya Mount Gofu. Kwa kweli kwa ujenzi wa haya madarasa ambayo tuliyapata kupitia huu mradi wa UVICO, kwa asilimia kubwa imemaliza kabisa kwa shule yetu upungufu wa vyumba vya watoto kusomea. Kwa hiyo kwa hivi sasa hatuna upungufu tena.
Okay. Na ni kwa namna gani sasa madarasa yatachochea kupanda kwa elimu lakini pia kuchochea upatikanaji wa elimu bora katika mazingira salama?
Madarasa haya, upatikanaji wa madarasa haya yanachochea kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwanza, kwa zamani hapo kulikuwa wakati mwingine kwa kuweza nani kwa kidato cha kwanza kujiunga kulikuwa kunafanyika hata mara mbili, awamu ya kwanza na awamu ya pili, lakini mpaka hivi sasa watoto wote wameweza kuingia na wanapata nafasi ya kuweza kusoma na hakuna mtoto ambaye yuko nyumbani labda akisubiri kwa.